Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema bado haijapokea malalamiko yoyote yanayohusiana na madai ya mwenendo mbaya wa kampeni za uchaguzi wa marudio zinazoendelea katika maeneo mbalimbali nchini. NEC imetoa taarifa hiyo wakati huu ambapo jumla ya kata 77 zinafanya uchaguzi wa marudio wa udiwani kutokana na sababu kadhaa ikiwamo madiwani wake kujiuzuru na wengine kupoteza maisha. Ramadhani Mvungi kutoka huko Arusha ana taarifa ifuatayo.
Kujitokeza. Mkurugenzi wa tume hiyo Dr. Othman Kihamia akiwa jijini Arusha mara baada ya kutembelea kata mbalimbali, anasema kampeni zinakwenda vyema na hakuna dosari zilizoripotiwa kujitokeza.
Nimepitia Kondoa, nimepitia Dodoma, nimepitia Babati. Hapa Arusha tutapitia leo na kesho itakuwepo Longido na Monduli. Kwa hiyo shughuli ni mbili, uchaguzi pamoja na kukabidhi ofisi. Inavyoonekana hakuna tatizo lolote kubwa ambalo linaweza likaathiri shughuli za uchaguzi kwa hapa Arusha, lakini kote Tanzania nzima.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi huyo amekabidhi ofisi ambayo awali alikuwa akitumikia kama mkurugenzi wa jiji la Arusha kabla ya kuteuliwa katika nafasi ya ukurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Na nihakikishie yoyote atakayeletwa katika mikono yangu tafanya naye kazi vizuri kama ambavyo tumefanya na huyu, na kazi zetu zitaenda mbele. Sisi tumejipanga, na mimi kama meya wa jiji la Arusha nitahakikisha jiji letu linaendelea kuwa jiji bora kwa kutekeleza miradi ambayo tumejipangia kuhakikisha 2020 tunabakiza heshima na legacy katika jiji letu.
Kwa upande wa mkoa wa Arusha, kata 20 zinaingia kwenye uchaguzi huu wa marudio utakaofanyika Agosti 12 mwaka huu. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.